Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa mpito, idadi yao inabadilika badilika kutegemea na miaka yao 3 hadi 5 wapo chuoni. Kamati ya siasa ya tawi ina wajumbe wengi wa kujitolea, hivyo muda mwingi ofisi hii inakuwa hawapatikani. Wanachama wa wanafunzi wa chuo ni mtihani umeathiriwa na tofahamu ya kisheria ya utumishi wa serikali ya Tanzania. Nadhani hili swala liko kwa mambo ya serikali zaidi. Vyake na furaha isiyo kifani kuweza kupata heshima hii ya kuwa nawe tawini kwetu siku hii ya leo. Karibu sana. Tunachukua nafasi hii kukupongeza sana kuweza kuaminika na kuteuliwa kushika wadhifa huu uliotukuka wa kuwa katibu mkuu wa CCM wa taifa. Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kuweza kuona miongoni mwetu wanazuoni na kuteua kuwa makatibu wakuu. Tunampongeza tena tena rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Daktari John Joseph Magufuli kwa kuteua kushika nafasi hii. Utangulizi. Tawi la CCM la Chuo Kikuu lilianzishwa wakati wa mfumo wa chama kimoja cha siasa na hadi kufikia 1994 tawi hili lilikuwa palipo sasa jengo la NBC Mlimani. Baada ya kuanzishwa kwa vyama vingi, tawi lilihamishwa nje ya chuo maeneo ya Ubungo Mataa ndani ndani, na kwa pango la shilingi 50,000 lilichangiwa na wanachama wenyewe, yani michango ile ya pango kwa kila mwezi. Eneo lenyewe halikuwa stahiki, hivyo ilichangia kuzorotesha kwa shughuli za chama. Hata hivyo, kufikia mwaka 2015 mwenye eneo aliamua kutufukuza usiendelee kupanga. Kada mwenzetu Mama Fatuma Omar Kivugo, mjumbe wa kamati ya sasa ya tawi, alitoa hifadhi kufanyia shughuli zetu za chama nyumbani kwake na akaridhia tujenge kwenye eneo lake kwa makubaliano ya kulipia pango la ardhi kila mwezi shilingi 50,000. Harambee ilifanyika kujenga jengo hili utakalolizindua leo. Uwepo wa jengo hili maeneo ya hapa umeongezeka mvuto na muonekano wa wanachama CCM uliochangia kuvuta wanachama wengi. Historia fupi ya jengo la CCM tawi la Diani Chuo Kikuu. Hadi kufikia 1994 tawi hili lilikuwa palipo sasa jengo la NBC Mlimani. Baada ya kuanzishwa kwa vyama vingi, tawi lilihamishiwa nje ya chuo maeneo ya Ubungo Mataa ndani ndani na kwa pango ile lilosuma. Kilichochangiwa ni kuwa na chama wenyewe, eneo lenyewe hailikuwa stahiki, kwa hiyo ilichangia kuzorotesha shughuli za chama hususan mahudhurio ya mikutano. Hata hivyo, kufikia mwaka 2015 mwenye eneo kwa shinikizo la Chadema aliamua kutufukuza usiendelee kupanga. Kada mwenzetu kama alivyomzungumza Fatuma Kivugo alituhifadhi nyumbani kwake na akakaridhia tujenge kwa hiyo eneo lake. Kwa makubaliano hayo, kila mwezi zimesaidia kujikimu kwa watoto hadi jengo likisha. Baada ya jengo kukamilika, tukae tufanye mahesabu ya gharama ya ujenzi na kisha atupangie kodi ya pango. Harambee ilifanyika kama jedwali linaloambatanishwa inavyoonyesha. Kujenga jengo hili utakalolizindua leo, changamoto. Eneo ni finyu, limejengwa kwenye kiwanja cha mtu. Tunaomba kusaidiwa kupata eneo kubwa. Maeneo haya Haya, kwani yapo stand gauge stand change yamejengwa. Taarifa fupi ya kazi ya Chama cha kuanzia Januari hadi taarifa fupi ya kazi ya Chama cha Mapinduzi kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2019. Idadi ya wanachama. Tawi la Biani Chuo Kikuu ni miongoni mwa tawi 8 yanayounda kata ya Ubungo. Tawi lina wanachama 364 wakiwemo wanaume 215 na wanawake 149. Uongozi wake umekamilika na viongozi wakuu wa tawi wafuatao: Mwenyekiti Profesa Agnes Nyamora, Katibu Abdul Hussein Shidafa, Katibu Idara ya Siasa Uenezi Gasto John Mariga. Jumuiya ya Wazazi, uongozi wa jumuiya tawi na jumuiya ya wazazi tatu. Uongozi wa jumuiya ya wazazi haujakamilika, nafasi ya mwenyekiti ipo wazi, ni baada ya kuhama eneo la Biani kupisha ujenzi wa flyover. Kwa sasa nafasi hiyo imeshajazwa na wakati wote uchaguzi utafanyika. Viongozi wakuu wa jumuiya hiyo ya wazazi waliobaki ni kama ifuatavyo: Katibu Musa Mhina, Katibu wa EMA Ahmed Awad. Jumuiya ya UWT uongozi wake umekamilika. Ni uongozi wake umekamilika kama ifuatavyo: Viongozi wakuu: Mwenyekiti Daktari Eugenia Joseph Kafanabo, Katibu Janet Nchimbi. Jumuiya ya vijana uongozi haujakamilika, ni kutokana na katibu wa jumuiya hiyo kuhama kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mikoa mingine. Uongozi wa jumuiya hiyo umetoa fomu kwa ajili kujaza nafasi hizo. Kamati ya siasa ya tawi imeshakaa kikao na kupeleka ngazi ya uongozi ya kata. Majibu ya kamati ya kata yanasubiriwa ili uchaguzi ufanyike. Viongozi wakuu ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti Halima Ramadhani Mohamed, Katibu hamasishaji Halima Dafa. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Chuo Kikuu. Katika uchaguzi uliopita wa serikali ya mtaa mwaka 2014 tulibahatika kupata mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wawili, na wapinzani kutoka chama Chadema na Maendeleo Chadema walipata wajumbe watatu. Hata hivyo, viongozi tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa serikali ya mtaa wa mwaka 2019 tunarejesha nafasi zote za mwenyekiti na wajumbe wote watano katika Chama cha Mapinduzi. Mabalozi wenyeviti wa mashina. Tawi na mashina matano na uongozi umekamilika. Wenyeviti wake ni kama ifuatavyo: Shina namba 1 Asia Hassan Kajembe, shina namba 2 Mary Ngoda, shina namba 3 Norai Chapala, shina namba 4 Albentina Kazenga, shina namba 5 Elizabeth Chua. Idadi ya wanachama. Tawi ina jumla wanachama 364 hadi sasa, kati yao ni wanaume 215 na wanawake 149. Wanachama wa jumuiya ya wazazi ni 110, kati ya wanaume ni 66 na wanawake ni 44. Wanachama UWT ni 103. Wanachama wa jumuiya ya vijana UCC ni 116. Wanachama wanaume ni 71. Umoja wanachama wa jumuiya ya UVCCM ni 116. Wanaume ni 71. Uongozi upo kwenye mikakati ya uongozi kuongeza wanachama wapya wa CCM na jumuiya zake. Katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, uhakiki wanachama unaendelea kufanyika vizuri. Kwa hiyo uongozi umejipanga kuhakikisha wanachama wetu pamoja na wapenzi wa CCM wanajiandikisha kwa wingi katika daftari la kupiga kura katika uchaguzi wa mtaa wa Dola. Kuingiza wanachama kwenye mfumo wa kadi za elektroniki. Tawi kwa sasa limeingiza wanachama 237. Idadi ya Vikao vya chama na jumuiya zake kwa mwaka Januari 2019 hadi Juni 2019. Secretariat kawaida kikao kimoja, dharura vitatu, jumla vinne. Kamati ya siasa kawaida kimoja, dharura vitatu, jumla vinne. Halmashauri kuu kawaida kimoja, dharura kimoja, jumla viwili. Vikao vya chama, vikao vya wanachama, mkutano mkuu wanachama mmoja, dharura hakuna, jumla kimoja. Jumuiya ya wazazi kawaida vitatu, dharura hakuna, jumla vitatu. Jumuiya ya UWT kawaida kimoja, dharura kimoja, jumla viwili. Jumuiya ya vijana kawaida vitatu, moja dharura, jumla vinne. Hali ya kisiasa. Hali ya kisiasa kwa sasa ni nzuri na kwa utulivu. Hii ni baada ya ilani ya chama chetu kutekeleza vizuri. Tumefanikiwa kuhamasisha wananchi wanachuo kujiunga na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Tumefanikiwa kuhamasisha wananchi pamoja na wanachuo kujiunga na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Mahusiano. Changamoto. Tumejipanga kuhakikisha kuwa unakipigania Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote serikali, uchaguzi wa mitaa mwaka 2019 na hadi mwaka 2020 kuhakikisha tunashinda kwa asilimia kubwa. Uongozi wa tawi unasisitiza uwepo, umoja na mshikamano kwenye ngazi zote za uongozi kutoka kata, wilaya, mkoa hadi taifa, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kung'ara na kushika dola. Asante sana, naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.